Waziri wa Afya Susan Nakhumicha Wafula ameahidi kushughulikia tatizo la makaimu katika wizara hiyo. Nakhumicha wakati akichukua rasmi afisi alibainisha kuwa wakuu wengi katika idara tofauti wamehudumu kama washikilizi kwa nyadhifa kwa miaka mingi. Aidha, aliahidi kufanya kazi na wafanyikazi ili kuimarisha huduma za afya kutoka kwa mtangulizi wake Mutahi Kagwe.
Transitions. This has been one of the best transitions from one government to another. And I really think that President Ruto has done a very good job of the transition process so that we can be continuity. So, Madam, I want to hand you over this officially.
Waziri wa Wizara ya Afya Susan Nakhumicha amepokezwa rasmi majukumu ya Wizara ya Afya. Nakhumicha ameahidi kujitolea kuimarisha utoaji huduma za afya kwa kila Mkenya, huku akimpongeza mtangulizi wake Mutahi Kagwe kwa ufanisi ulioshuhudiwa kwenye wizara hiyo wakati wa zamu yake.
This place was full of vehicles, old vehicles, Madam, that were lying around all over the place. Wi-Fi systems and electronic and ICT structures. I want to particularly remember the COVID period.
I'm not sure what version of Afya House this is going to be, but of course a new version. And many of you have asked whether I will fit in Senator Mutahi Kagwe's shoes. Obviously, no. I'm sure his shoe size could be 42 or something thereabout.
Wakati akitambulishwa kwa wafanyikazi katika wizara hiyo, waziri huyo alishangazwa na idadi kubwa ya wafanyikazi wa sekta hiyo wanaohudumu kama makaimu katika idara mbalimbali.
We look forward to ensuring that people are rightfully placed and we are rightfully working together to achieve the objectives that we have been given.
Nakhumicha aliahidi kulainisha wizara hiyo ili kuiwianisha na mabadiliko ibuka. Irene Mchuma Udim, Darubini.